Kwa majina ni Archbishop Timothy Ndambuki, Archbishop wa kanisa la African Brotherhood Church, East Central and Southern Africa, na chairman wa NCCK. Lakini hapa ninatoa maoni yangu mwenyewe. Kwanza nikishukuru Mungu kwa sababu ya maombi yale Wakristo wote tulikuwa tunaomba na ule wosia wote Wakristo walikuwa wanatoa kwa wanasiasa wetu, kwa sababu ya kukubali waweze kuchukua mkondo mwingine wiki hii. Na kwa sababu sasa wana Kenya wamejihisi ya kwamba wana viongozi wanaowajali. Kwa hivyo nina shukurani nyingi. My personal view ama maoni yangu juu ya jambo hilo ama kitendo hicho ni kwamba kwanza kumshukuru President William Samoei Ruto kwa sababu ya kusikiliza sauti ya wengi na kuchukua uamuzi wake wa msara kama kiongozi ili kusemezana na Raila, na akatoa ujumbe wake na mwelekeo, na hiyo ndio tulikuwa tunangojea kama raia wa Kenya. Rais atoe mwelekeo, rais anyoshe mkono, awasikilize, na kama vile alivyosema hata katika statement yake, huwezi kuwa ni mtu wa kusema usikilizwe na huwezi kusikiliza wengine. Na hayo matamshi yake ya jana yanaonyesha ya kwamba yako moyoni mwake na anajua ni yanastahili. Na pia kwa upande ule mwingine nimshukuru Honorable Raila Amolo Odinga ambaye ni kiongozi wa Azimio kwa sababu ya kusikiliza pia ujumbe wa rais na akafungua milango ampe nafasi ili yale aliyosema aweze kuongea naye pamoja na watu wake na wabuni mbinu ambayo inaweza kuleta umoja na uwiano na uelewano katika taifa ili taifa letu liweze kusonga mbele. Kwa maoni yangu ni kwamba jambo hilo ndilo wananchi wa Kenya walikuwa wanatarajia kuona wakisemezana na wakiongea sasa kama viongozi na kukaa kwa meza kuelewana. Hilo ndilo jambo ambalo limefurahisha Wakenya wengi, na tunaomba wale ambao watahusishwa wawe wajumbe wa kila upande, wakipeleka kama ni kupitia parliament, wasiangalie milengo yao, waangalie Kenya, kwa sababu wao wote wawe wako opposition, wao wako kwa serikali, wao wanatuongoza sisi zote. Sisi zote ni raia wa Kenya wanaohitaji uongozi mwema. Kwa hivyo tunashukuru na tunaamini kuanzia hapo sasa Kenya itapata suluhu, na nina hakika tutapata suluhu.
Pengine kwa maoni yako, tumeona kinara wa Azimio Raila Odinga ameweza kusitisha maandamano ili masharti yake yatimizwe ya kushushwa kwa gharama ya maisha na mambo mengine ambayo alikuwa ameweza kuwasilisha. Pengine hatua kama hii itaweza kutimiza matakwa yao?
Unajua opposition wako kwa kazi, na hiyo ndio furaha yetu, kwa sababu opposition inafanya kazi. Wanasema na ndio wanatoa sauti kubwa ya kwamba maisha na gharama ya maisha hapa kwetu iko juu. Hiyo ndio kazi yao, itimizwe ama isitimizwe. Na wakati huu ambao wamefunguliwa huo mlango, ninaamini itatokea ile tunaita Voice of reason. Hiyo sauti ya ambao itafikia uamuzi mwema na wa haki na uliopitia katika mafikira mema juu ya taifa ndio utatusaidia. Na endapo watapata katika dialogue, si lazima upate kila kitu. Unapata nusu hii na mwingine anapata nusu hii. Unapoteza hii katika dialogue na wewe na mwingine anaachilia hii. Kwa hivyo ni hapo katikati. Kile cha maana ni kwamba watafikia mahali wakubaliane. Hayo ndio yanawezekana. Na ili tuache taifa liendelee, tukubali sisi zote tuunge mkono jambo hili ambalo ni letu, ni la opposition na ni la serikali, ili kutimiza matakwa ya mwananchi.
Pengine mazungumzo yanaweza kupelekea mkono wa heri kati ya viongozi hao wawili na kuleta serikali ya nusu mkate.
Mambo ya nusu mkate, mimi kama ni maoni yangu, mambo ya nusu mkate siungi mkono, kwa sababu wakati ule mwingine nusu mkate ilimaliza opposition na tulikaa bila opposition, na ndio sababu mambo mengine sasa makosa yanaonekana kwa sababu yangerekebishwa wakati ule, lakini kwa sasa yaliachiliwa kwa sababu serikali na opposition walikuwa kitu kimoja, ni kama pati moja inafanya kazi.
Hivyo ni kusema lazima tukue na pande ya upinzani na pande ya serikali.
Mimi nasema na ninarudia tena ya kwamba opposition, baadhi ya mambo watakayozungumzia ni wazungumzie mambo ya opposition iliyo na uwezo, na opposition waondoe kile kipengele cha winner take it all, ndio kinaleta shida sana. Baadhi ya mambo yale wataangalia, waangalie hiyo hiyo, kwa sababu endapo opposition baada ya uchaguzi walipata milango yao wazi, wangeenda tu waingie kwa maofisi yao na waanze kupanga jinsi wataweka checks and balances ya serikali iendelee. Na hii mambo mengi na petition na wizi wa kura kila wakati itaisha. Lakini wao wako na wafuasi, na hao wafuasi ni kama tunawaingino, na hao wajumbe tunawaingino, na alafu tunaunganisha pamoja, tutaua nchi.
Pengine mwisho kabisa, kama viongozi wa kanisa mtakuwa mnajishirikisha kwa hayo mazungumzo?
Kwa mazungumzo huwezi kujishikilisha kwa bila kuhusishwa. Ni lazima kwanza hatujui wameweka mikakati gani, hatujui ni akina nani wangetaka wahusike, kwa sababu huenda mlengo huu ukaenda bungeni wakaangalia mambo ya upande wa bunge inasema nini, ama wanatenga commission yao ya kuangalia mambo kama hayo, hatujui, kwa sababu uamuzi ni wao. Wakikutana watajitokeza na formula na waseme ni akina nani.
Thank you. Sawa be. Yo, sawa.
And my
You've got a very nice office, Bishop.
Yeah, thank you. Thank you.
Eh?
Uandile na Kizungu.
Ini ni kweli wa hiyo tu na basi hiyo wambatangite. Na mundu aendee na kuelezea yulu wa bishop.